Majina ya Buza kwa Mama Kibonge, Kwa Lulenge na Kwa Mpalange si mageni jijini Dar es Salaam kutokana na umaarufu uliojizolea. Umaarufu wake unakuja kutokana na waanzilishi wake, tafsiri halisi ya majina hayo sambamba na aina ya maisha wanayoishi wenyeji wa maeneo hayo yaliyomo katika kata ya Buza, wilaya ya Temeke. Ukienda Buza hutaacha kuona namna wafanyabiashara ndogondogo walivyojipanga barabarani wakiuza supu za kongoro, samaki aina ya dagaa mchele, matunda, vyakula, vijiwe vya kahawa, wauza kachori kwa mchuzi wa pweza na vijiwe kadhaa vya bodaboda. Baadhi ya wenyeji wanaeleza namna jina la Kwa Mpalange lilipoanza, huku baadhi yao wakichukizwa na kitendo cha baadhi ya watu kulipa tafsiri mbaya neno hilo. Imeelezwa zamani eneo hilo kulikuwa na bonde lililokuwa likijaa tope kiasi cha kuwaletea changamoto wapita njia, kuteleza na wakati mwingine kuzama. Akisimulia hilo, Adam Yusuph, mwenyeji wa Buza kwa Mpalange, anasema walioanzisha eneo hilo ni watu kabila la Wandengereko walioishi hapo kuanzia miaka 1986. Yusuph anasema kuna ukoo wa kina Mlanzi ndio waanzilishi wa eneo hilo lililokuwa bonde ambalo kulikuwa na tope jingi ambalo watu walikuwa wakipita miguu inazama. Salumu Mlanzi, mwenyeji wa eneo hilo kuanzia mwaka 1995, ambaye ni mtoto wa mzee Mlanzi aliyekuwa mmoja wa waanzilishi wa eneo hilo, anasema watu wanapaswa kuachana na tafsiri kwamba Kwa Mpalange kuna biashara chafu za ufuska,
Nipo hapa tangu mwaka 1995, na wakati huo kulikuwa hakuna makazi rasmi ya watu. Nilikuwa mimi tu na mzee wangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Hata ile huduma halisi tulikuwa tunatoka hapa tunaenda mpaka kule njia panda kule kwa Makibonge ndio tulipata mahitaji. Na mpaka tunakuja sasa hivi miaka hii ya karibuni, hii jina la Kwa Mpalange hii imekuja baada ya kuingia makazi ya watu, na sana sana imekuja baada ya usafiri wa daladala ilipofika, walikuwa wanatoka wale madaladala kutoka Tandika kuja huku, ndio walikuwa wanasema Buza Changuru kwa Mpalange. Unaona, hivyo ndio ilivyozaliwa hili jina likapata umaarufu, lakini tofauti na wabashiri ya watu wanabashiri kwamba Kwa Mpalange kuna mambo, kwa Mpalange kuna mambo mengi sana yanayofanyika huku hakuna. Umeona hivi tofauti kabisa na kwa Mpalange watu wa ustaarabu wanafanya shughuli zao, watu wanafanya ibada zao. Ukija kuna msikiti, kwenda juu kuna imani nyingine, watu kuna kanisa pale. Unaona hivi hakuna mambo kama hayo wanayosema kwamba Kwa Mpalange ni sehemu ambayo unadhani kwamba hata inatishia kama vile wanavyosema machangudoa madangulu, hiyo kitu hakuna. Mimi nipo hapa tangu 95, hicho kitu hamna. Au siku uje hapa uangalie wapi utakuta wasichana wamevaa vitupi, unaona? Kuna sehemu nyingi sisi tumepata bahati mbaya, lakini kwa Mpalange hili jina tafsiri ni la mtu. Unaona hivi? Ni mtu mmoja ambaye tumepakana naye
Ndo anaitwa Mpalange, unaona.
lakini tofauti sana. Tunasikitika sana bahati mbaya gani ambayo tuliopata sisi. Kuna sehemu ambazo tena wanazipita huko huko, ukienda Tandika, ukienda wapi, ukienda mimi sio nimetembelea, ukienda kwa mfano Chamazi pale kuna wasichana wanajiuza, wapi wanajiuza, tofauti na kwetu kwa Mpalange. Umeona hivi? Mimi nasema waache watu wanamsema kwa Mpalange, waje siku moja watembelee, waangalie kama huko kuna mambo hayo ambayo wanasema. Lakini sasa hivi tunashukuru waandishi wa habari kwa sababu imepungua. Zamani akipita tu mwanamke hivi akimwangalia anasema kwa Mpalange, kwa Mpalange. Hii sasa hivi tunashukuru sana waandishi wa habari baada ya kukemea hili swala na kuja na kuambia rais kwa Mpalange ni sehemu ambayo imepoa, sehemu ya ustaarabu, sehemu watu wanafanya shughuli zao kama kawaida, wanaelima mabustani, wanaelima, wanafanya biashara, wanafanya ibada, tofauti na hilo maswala wanaleta dhana potofu kutuchafua. Mimi nakasirika sana na serikali ilibidi wachukulie hatua. Hii kuna mambo mengine hasa kuhusu kwa Mpalange mimi nasikitika sana. Yaani unatembea sehemu nyingine utakuta kwamba mtu jalalani ameandika hii sehemu usitupe takataka, ukitupa takataka faini kwa Mpalange. Imefikia hivyo. Unaona? Lakini sasa mimi nawashukuru waandishi wa habari. Sasa hivi amani inapatikana. Mtu unatoka kwa mfano umeenda safari, ukiulizwa unakaa wapi, unasema nakaa Buza. Mtu anakuja unakaa kwa Mpalange. Ah, kwani kila anayetoka Buza anakaa kwa Mpalange, kwani vipi? Ila sasa hivi tunashukuru waandishi wa habari. Unaona hivi.
wakiepuka kadhia ya kukwama. Kuhusu umaarufu wa eneo hilo, anasema umetokana zaidi na hatua ya baadhi ya watu kuwa na tafsiri tofauti na maana ya tope. Mjukuu wa Mama Kibonge Rashid Mfaume au Mchina anasema kilichompa umaarufu bibi yake ni unene aliyokuwa nao yeye pamoja na mume wake. Mchina ambaye ameanza kuishi eneo hilo mwaka 1989 anasema asili ya jina Mama Kibonge linaanzia kwa mumewe aliyekuwa akifanya kazi hotelini mjini kwa Wahindi ambaye baadaye alipata unene. Anasema kutokana na unene wa mume wake ambaye alipewa jina hilo kazini, baadaye lilihamia kwa mkewe na kuanza kuitwa Mama Kibonge. Wakazi wenyeji wa eneo la Buza kwa Lulenge wanasema jina hilo linatokana na mzee aliyekuwa anaitwa Ramadhan Lulenge aliyeishi hapo na kuachia urithi watoto wake. Ramadhan Salum, mmoja wa wajukuu wa mzee huyo, anasema baba yake aitwaye Salum Lulenge alianzisha duka kati ya mwaka 1998 mpaka 1999 na daladala zilikuwa zikija hadi dukani.